Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi? Hizo ni messages tu huyu msichana amepata kwa simu.
Unasema ujui hiyo maneno na message ziko kwa simu yako.
Hiyo pesa alikuwa anamwambia ati nampatia.
Inaonesha mambo hapa. Na pesa ati ilikuwa sijui ulipe pesa, hiyo pesa unalipa ya kazi gani?
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, this is Suzy Vibes, where we bring the best from the street. If you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio tuweze kufikia many people as possible. Guys, tuko pale TikTok, Facebook, you can follow our page. And today on our street, tumeweza kupatana with a not young couple, but watu kama mama yangu na baba yangu. And we were looking for people we can make ambassadors to come and guide our young couples about marriage, to encourage them to know that there is true love kwa street na munaweza kaa pamoja na mtu. Doesn't matter if it's 10 years, 20, 30, huwa amekaa 40 years. So I thought these guys were the right people to come to our studios and wakuwe kielelezo cha jamii ama kwa watoto wale wadogo. And for you to qualify, you have to test a kadogo, test tu kadogo. Tukaenda kwa simu ya mzee. Mzee alikuwa poa kabisa, but wakati ambapo tumeenda kwa simu ya mam, it's not a cheating thing. Tumepata ya kwamba there is a secret imekuwa ikifichwa and we revealed it. Nikisoma tu, kazi yangu tu ni kusorora tu simu za wenyewe, nikapata ya kwamba there is a lady anaitwa Wahamu, wana communicate na yeye wakitishana pesa ya sijui nipatumie do nifanyie hivi or I reveal the secret. So tumepata ya kwamba kuna kifo iko involved. It's not a short thing ama kitu ndogo. Mzee after ame find out amesema ya kwamba I have to go to police station and report this thing cause hii mahali imefika it's a police case. But nikachukua contact zake, akanipigia akaniambia, "Susan, you know what, nimedecide I want to go to police station. Nataka tukuwe na kikao, we talk. I want to know ilifikaje to a point that my wife anachukua step ya kumaliza mtoto wetu. So that's why I'm here." And mzee, ningetaka kujua, tumeacha ukienda police station, si ndio? How comes umeniambia, "Susan, sijaenda police station, nataka tuongee"? Nini kimefanyika in between? I can see you're together with your lady. Nini kimefanyika katika hiyo barabara mkirudi nyumbani?
Nikuona niliona niwache kwenda polisi tuchunguze hiyo maneno kwanza, nisiende tu na sina usaidizi nini, sina ukweli ya mambo kamili.
So that's why, okay, unajua as we talk right now, the only evidence we can show ni hizo messages. Si ati tuko na picha ama video yenye tunaweza onyeshana, si ni kweli? So if you're ready, akaweza funguka tu aseme like, "Yes, I did, I did and did this," can you go ahead and report to police station ama itakuwa "I forgive you, we call it a day"?
Mimi akiongea ukweli hiyo maneno nitajua vile tutasuluhisha ya kwenda polisi.
So you just want to know the truth.
Nataka tu kujua ukweli ya mambo.
Okay, before we know the truth, ningetaka kujua during hii time yenye Njoroge alipass, how were the news break? Nani alipiga simu? How did you find out that Njoroge is no more?
Siwe nilikuambia tulipata kuna rafiki ya Njoroge ndiye alipiga simu. Kupiga simu sisi tukaenda. Kufika hospitali tukakuta ni kweli
Njoroge is no more.
Njoroge hako.
Okay. Let me ask the mom. Unajua wanawake tunakuanga na details. Mom, ningetaka kujua time yenye Njoroge mlipigiwa simu ya kwamba hayuko no more, who called you guys? Nani alileta hii news?
Sasa wewe msichana unakuja ku Kuamsha ile huzuni tulikuwa nayo. Nitajuaje hamuko pamoja na Baba Hannah? Na tena
Tusifikishane hapo tafadhali. Let me cut you short. Mi tukipatana nyinyi kwa barabara sikuwa nawajua. Ni kweli?
Na sasa hii ni mambo gani mnakuja kuniwekelea?
Nani amekuwekelea mambo?
Sawa, wacha mi niseme hata Baba Hannah ako hapa na tulikuwa na yeye wakati tuliletewa hiyo mambo ya kwamba gari yetu imepata accident. Na tulipokuwa kwa shamba, kawaida yetu ilikuwa tunaenda kwa shamba, tunashinda huko, hata tunaenda tukisikiza ile kipindi tunapenda ya mapatanisho. Na tukikuwa pale ndio ripoti ikakuja na ikasemekana gari yetu inaonekana mahali ni kama imepata accident. Sasa kufuatilia, tukaambiwa wenye walikuwa kwa gari wamepelekwa hospitali na tukaenda. Na hatukuachana na yeye. Tulibebana na yeye kutoka mwanzo mpaka tukajionea ile tulikuwa tunaitiwa ya kwamba ni ya kweli. Hakuna nafasi ambao nilichukua nikiwa peke yangu. Vile tu nilijua ni ya kwamba gari ilitoka kwa boma kawaida, lakini mwenye alikuwa na gari ni bibi ya Njoroge. Na huyu bibi ya Njoroge kawaida yake walikuwa wanapenda kuwa pamoja na Steve. Steve ni mtoto wa neighbor yetu pale pale nyumbani. Lakini nilikuwa tu mara zote niko na taswisi ya vile walikuwa wanaandamana pamoja. Lakini tulipoenda hospitali tukapata ya kwamba hata sio bibi ya Njoroge alikuwa kwa accident, ingawa ni yeye alitoka na gari hapa. Kumbe ilikuwa ni Steve na Njoroge. Kwa wakati huo Njoroge alikuwa ako na kazi huko Meru, na vile ilikuja kukua ya kwamba ako hapa, hatukuielewa vizuri. Sijui kwa nini mtoto wangu, kijana wangu wa pekee, ni yeye alikuwa amehusika kwa ile accident. Kwenda na kufika huko kwa hospitali, tukapata hata hatujui mahali wako. Tulianzia huko Kasoti, tukaambiwa ya kwamba Steve amepelekwa mahali, lakini Njoroge hakujulikana mahali yako. Ni ya kweli ya kwamba tulisunguka, lakini tulianza na kuona Steve mahali alikuwa amewekwa, tayari hakuwa na mguu. Mimi nilikuwa naomba hata nipate Njoroge wangu, angalau akuwe hana mguu, lakini akuwe uhai. Lakini ilikuwa huzuni kwangu, ni hata nilianguka huko, sijui niliamka aje. Wakati niliamka ndio nikapewa ripoti ya kwamba Njoroge wangu sijui, tukaambiwa kwanza ako wapi. Tukaenda hatukumpata. Tukasunguzwa karibu hospitali yote, lakini tukakuja kujua ya kwamba Njoroge hata hakuamka kutoka kwa accident. Kumbe alikuwa mtoto wangu amekufia pale. Hii mambo yote naongelelea juu yake, Baba Hannah anayajua.
Haya, we mama unasema nayajua.
Tulikuwa na wewe.
Ukweli.
Tukatoka pale tukarudi nyumbani.
Ilikuwa ni mwanzo wa mambo ambao hatujakuwa nayo kwa maisha yetu. Kufika kwa boma tunakuta hata huyu bibi ya Njoroge hata hakuwa amefikiwa na habari. Tukaishi na hata ikafika wakati tukamzika mtoto wetu. Hii mambo ingine nasikia ukisema ya huyu mama Ham ni jirani tu wetu hapa, na akiwa jirani hata alikuwa na mahusiano na huyu bibi ya Njoroge wangu. Sijui kila walikuwa wanapanga.
Okay, so Waham na bibi ya
Sasa we mama, vile unasema hujui hiyo maneno.
Hizo ni messages tu huyu msichana amepata kwa simu.
Unasema hujui hiyo maneno na message ziko kwa simu yako.
Hiyo pesa alikuwa anamwambia ati nampatia.
Inaonesha mambo hapa. Na pesa ati ilikuwa sijui ulipe pesa, hiyo pesa unalipa ya kazi gani?
Hiyo nilikwambia ni pesa ya chama.
Tunaweza juaje ni ya chama?
Ni vile tu huyo mama anataka kuniharibia jina. Sio mara ya kwanza. Yeye ndiye mwenye analeta Sam kwa hii boma.
We mama, sema ukweli ya mambo. Kama unajua hii maneno ya kifo ya Njoroge, sema. Sema ukweli vile unajua. Wacha kupita humu humu huko mbali mbali.
Mzee, mimi ningetaka tukae vile tulikuwa tunaishi. Hii mambo ni kama tayari ilikuwa imetusahaulika.
Sasa tutaishi namna gani na ulikosea?
Mbona tuanze tena kuvuruga ile imeisha?
Baba, Mama Hana, nikuulize. Ulisema wakati mliambiwa news ya kwamba Njoroge hayuko, the wife was not informed. Si ndio kweli? Nyinyi ndio mlikuja baadaye mkamwambia iko hivi na hivi.
Yes.
Sahi as we talk, bibi ya Njoroge hayuko kwa boma yenu.
Si alienda na watoto?
Ni yeye alijitoa?
Wacha niseme hangepewa ripoti ya kwanza sababu gari ni yetu.
Oh.
Kwa hivyo hata wale wangesemekana wako kwa gari ni mimi na baba Njoroge
Okay.
ndiye tulikuwa mara nyingi tunatumia hiyo gari tukienda kuletea ng'ombe chakula, tukienda shughuli kadhaa za nyumbani. Kwa hivyo yeye hakupitisiwa ripoti ya kwanza, sisi ndio tulijua wa kwanza.
Okay.
Lakini baada ya kusikana, huyo msichana alitoroka tu akaenda, hakuna mtu amemfukuza.
Oh, ni yeye alijitoa kwa hiyo gari?
Ni yeye tu alichukua watoto na akaenda.
Okay. Alikuwa na watoto wangapi Njoroge?
Alikuwa na watoto wawili.
Oh, two kids. Hii gari yenye ili cause accident ilikuwa imebeba watu wangapi?
Haya, ikitoka hapa hiyo gari ilikuwa na watu wawili, bibi ya Njoroge na Steve. Pale bibi ya Njoroge alishuka kwa gari sijui, na vile Njoroge alikuwa ati ako hapa na alikuwa ameenda Meru kazi, sijui ni kivipi. Hata sisi tulikuwa tumeshangaa kwa nini ako involved kwa hiyo accident.
Steve ni nani kwa hii kitu yote?
Steve ni rafiki ya Njoroge
Rafiki ya nani? Ni rafiki ya Njoroge. So gari ilitoka na Steve na bibi ya Njoroge.
na bibi.
Wakitoka hapa walikuwa wanaenda wapi?
Bibi ya Njoroge alikuwa amesema anataka kwenda mahali fulani, na kwa vile hakuwa amezoea kujiendesha na gari, ndiposa huyu Steve alikuwa involved kwa hiyo gari,
Okay.
na wakaenda wakatoka tu vizuri.
Kumbe itakuwa mambo ingine baadaye.
And that's how maisha ya Njoroge
Hapo ndio Njoroge maisha yake ilikatika. Alikuwa kijana wetu wa pekee, yaani amezaliwa na dada zake, sister zake. Alikuwa ni mtoto tunapenda, alikuwa ni mtoto anaguza roho zetu, alikuwa ni mtoto kijana wa pekee, ni mtoto tulikuwa tunatarajia angechukua urithi kutoka kwa baba yake. Sasa hawa watoto wengine ndio hao wote wameolewa. Hiyo boma yetu yote, hiyo kazi yote tumefanya, hiyo majani yote, hizo ng'ombe zote, ni huzuni kubwa. Hatuna wa kuangalia, hatuna wa kurithi. Ilienda hivyo.
Okay, ni sawa. Nimesikia the how you the news was break, mlipigiwa simu, the way you took that step, but kuna kitu moja ningetaka kukuuliza mama. Me, I don't know you, you have never seen me, I don't know your whole family. Nataka kujua hizo message tumepata hapo, you and Waham communicating, akisema ya kwamba nitatoboa siri, sijui nikuseme kwa nani, nitumie pesa, nifanyie hivi na hivi. Are you sure? And we have seen those messages indicating that ni kama Wahamu anajua ya kwamba Njoroge ni kuuliwa aliuliwa na the person behind it, it's like it's you, because you're having an argument, you and Waham, na ni juu ya pesa. Are you sure you're not involved kwa kifo ya Njoroge?
Acha niseme kitu. Marafiki wengine, huyu mama Ham alikuwa anajipendekeza kwangu kama rafiki. Alikuwa ni mama wa karibu wa boma yangu. Alikuwa anaingia asubuhi, saa zingine hata tunashindwa kuenda kwa shamba, tukikaa na yeye hapo akikunywa chai. Kumbe alikuwa atoe siri. Kama ningejua angetoa hii siri, hangekuwa wa karibu kwa maisha yangu.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.